Kusanyika katika mikusanyiko ya kheri kama hii, mkusanyiko ambao inazungukwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, mkusanyiko ambao inateremkiwa na utulivu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkusanyiko ambao kwa sababu ya baraka na kheri zilizokuwepo ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na ukubwa wake, basi anawataja wale ambao wanaohudhuria katika mkusanyiko wa kheri kama huu. Kwa hivyo hakika ni jambo la kheri kubwa sana watu kukusanyika katika jilsa, vikao vya kheri kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah, na hawatokusanyika watu wakakaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yatluna kitab Allah, ikawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wayatadarasunahu bainahum, na huku wanasomeshana yale makusudio na maana ambayo yalikuwemo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watu hao watateremkiwa na utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na watafunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa haffatuhum almalaika, na watazungukwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, wa dhakarahumullahu fi man indah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja watu hao kwa viumbe bora ambao wako kwake yeye au wapo karibu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni vyema sana Waislamu wakawa wanafanya hitimamu, wanavipa umuhimu vikao vya kheri kama hivi, kuhudhuria katika misikiti, katika mihadhara, kwa ajili ya kukuza imani zetu, kwa ajili ya kuimarisha nyoyo zetu. Moyo wa Muislamu kila wakati unahitaji kukumbushwa na kuelekezwa, na moyo huo hautoweza kupata maelekezo hayo isipokuwa kuhudhuria katika vikao vya mihadhara na madarsa ambayo yanatolewa katika misikiti. Haitakiwi Waislamu ikawa wanadharau vikao kama hivi. Na hii maulama wanasema ndiyo al-imaratul ma'nawiyya, kuimarishwa msikiti kimaanawiyya, yani kiimani. Hii ni bora zaidi kuliko kiimarishwa kimali tu peke yake. Ikawa watu wanashindana pengine katika kujenga misikiti, lakini watu hao wanadharau pengine kuweka majalis za kheri kama hizi, kuwasomesha watoto wao katika misikiti, kuwalea hawa vijana katika misikiti wakaleleka katika imani na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaleleka katika malezi ya kheri na mafunzo yaliyokuja katika Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika al-imaratu al-imaniya, kuilea misikiti katika imani ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalisifu zaidi katika Qur'ani al-Karim. Sema Allah mtukufu katika Suratu Nur, fi buyutin, katika majumba, yani katika misikiti. Adhina Allah, Mwenyezi Mungu katoa ruhusa au kaamrisha Mwenyezi Mungu, an turfaa, misikiti hiyo inyanyuliwe itukuzwe, wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe katika misikiti hiyo jina lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal aswal, wanamtukuza yeye katika majumba hayo bilghuduwi wal aswal, asubuhi na jioni, rijalun, wanaume. Kwa hiyo watu ambao wanaimarisha misikiti, kusoma Qur'ani, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kukaa katika misikiti watu wakasomeshana, kupiana da'wa, kupiana taalim, watu hawa Mwenyezi Mungu anawaita ni rijal, wanaume. La tulhihim, hawapumbazwi, tijaratun, na biashara, wala bai'un, wala kuuziana, an dhikrillah, kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani si watu ambao kila wakati wao wameshughulika na shughuli zao za kidunia tu, biashara tu. Mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku yupo katika pirika za biashara na kushughulikia maisha ya kidunia, lakini hana wakati kukaa katika msikiti akasoma darsa, akasoma Qur'ani al-Karim, akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa bado hawajafikia kuwa na sifa ya rujula, wanaume.
Wanaume ni kwa wale watu ambao wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakamtaja kwa wingi, ikawa hawaghafiliki na maisha ya dunia katika kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na umuhimu wake ni kwa sababu jambo hili ndilo ambalo linalokuza imani zetu. Mtu akitaka kulea imani yake lazima ahudhurie katika jilsa kama hizi, asikilize sana, asikilize mihadhara, asikilize kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, asikilize maelekezo na mawaidha mbalimbali ambayo yanatolewa katika misikiti, ili imani yake ipate kukua, imani yake ipate kuimarika, kwa sababu hakuna katika maisha ya dunia kitu kilichokuwa na thamani zaidi kwa mwanadamu ama kwa Muislamu kama imani. Hakuna. Imani ni bora kuliko chochote kile. Ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim walitoa mali zao, walitoa nafsi zao, walitoa roho zao, walitoa watoto wao kwa ajili ya kusimamisha imani, ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu mno katika maisha ya mwanadamu. Mtu ambaye kakosa imani, manake ndo kashakosa maisha. Maisha hayatoweza kusimama imara yakaenda katika utaratibu mzuri ikiwa maisha hayo hayajaambatana na imani, kumuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yatakuwa yameparaganyika, watu watakuwa wanaishi katika fujo, wanaishi katika vita na kupigana na kuuana, ikiwa imekosekana kitu ambacho kinaitwa imani. Imani ndiyo uti wa mgongo wa maisha yote ambayo tunaishi sisi. Bal imani unaweza kusema ndiyo kama umeme. Kama tunavyoona hizi taa na mafeni haya yanafanya kazi kwa sababu ya msukumo wa umeme, basi pia yale matendo ambayo anayoyafanya Muislamu au mwanadamu yote yale yanatokana na ule msukumo wa imani ambayo iliyokita katika moyoni mwake. Kwa hiyo kuna muhimu sana mtu akaishughulikia imani yake katika kuikuza na kuitengeneza vizuri, kwa sababu imani ndiyo sababu ya mtu kufaulu katika maisha yake ya dunia na maisha ya akhera. Muhammad Iqbal anasema, idha al-imanu daa, pindi imani inapopotea, fala amanu, basi pia amani inaondoka katika jamii. Ikitoweka imani na amani inatoweka. Wala dunia liman lam yuhyi dina, wala hakuna dunia ambayo itaipata mtu ambaye aliyekuwa hataki dini, atopata dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kumwadhibu hapa hapa duniani kabla ya akhera, kwa sababu ya kughafilika na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasahau lengo la kuumbwa. Ikisha akasema, waman radiya alhayata biduni dinin, mtu ambaye atakayekuwa anaridhika, yani aishi bila ya dini, faqad ja'ala alfanaa laha qarina, basi kashafanya maisha yake yawe katika hatari ya kuondoka na kutoweka. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kakaa na baadhi ya masahaba zake. Wakati amekaa, akapita mtu mmoja min ashrafi nnas, ni katika watu watukufu, ni katika watu wakubwa, ni mtu ambaye ana nafasi katika jamii. Sasa alipokuwa anapita yule mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelekea mmoja katika wale masahaba zake, akamuuliza, ma taqulu fi hadha, unasemaje kuhusiana na mtu huyu, unamuonaje wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza mmoja katika masahaba zake, unamuonaje mtu huyu, yani unamtathmini vipi? Basi yule mtu akasema, hadha hariyun idha khataba an yunkah, huyu anastahiki kwamba atakapokwenda kuposa kwa watu aozeshwe. Wa idha qala an yusma, na akizungumza watu wamsikilize maneno yake. Wa idha shaffa an yushaffa, na anapomwombea mtu basi watu wakubali uombezi wake. Huyu anaweza, yani anastahiki kupewa daraja hiyo, kupewa nafasi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza kimya, kumwambia kitu.
Baada ya muda mdogo akapita mtu mwingine. Alipopita Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwelekea tena mtu yule yule, akamuuliza sahaba yule yule, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama taqulu fi hadha, na unasemaje kuhusiana na huyu mtu wa pili? Yule sahaba akasema, hadha hariyun, huyu yeye anastahiki, idha khataba alla yunkah, atakapokwenda kuposa kwa watu basi asiozeshwe, kwa sababu hana mali, ni mtu duni, ni mtu fakiri, anazaraulika katika jamii. Kwa hiyo kwa mazingira yake tu yale ukimwangalia unajua kwamba huyu akenda kuposa kwa watu basi hakubaliwi katika posa yake. Wa idha qala alla yusma, na akizungumza watu hawatomsikiliza. Wa idha shafa'a alla yushaffa, na atakapokuwa anaombea watu basi watu hawatomkubalia katika uombezi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa faida kubwa sana. Faida hii ikawa ni mazingatio kwa yule sahaba na wale masahaba ambao walikuwa pale, lakini pia kwa umma wake wote. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi inna hadha afdalu min dhaka, na kwa Mwenyezi Mungu hakika huyu ni bora kuliko yule, min mil'il ardi jami'an, kuliko ujazo wa ardhi yote. Kwa maana kwamba lau kwamba watachukuliwa watu wale, watu wa aina ya mtu yule ambaye kasifiwa kwamba akiposa anakubaliwa posa yake, ikiwa watachukuliwa watu wale wakajazwa katika ardhi, ikisha akawekwa huyu ambaye ni duni akawekwa peke yake, basi huyu atakuwa ni bora kuliko wote hao. Nini ambacho kilimfanya huyu mtu awe bora? Kwa sababu ya imani yake, kwa sababu ya uchamungu wake, kwa sababu ya alaka yake, uhusiano wake ulivyokuwa mzuri baina yake na baina ya Mola wake. Ndicho kitu ambacho kilichomfanya kwamba yeye apate utukufu zaidi kuliko yule ambaye watu wanamuona kwamba ana thamani, ana nafasi zaidi katika ulimwengu kuliko yule wa pili. Kwa hiyo wallahi alazim, ndugu zangu Waislamu, hakuna thamani ya mwanadamu katika maisha haya ya dunia kama mtu kuwa na imani, kuikuza imani yake. Kila daraja ya mtu katika imani yake itakapozidi, basi daraja yake inazidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thamani yake ndiyo inazidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imani inahitajika zaidi katika zama ambazo tunazoishi sasa hivi, kwa sababu tunaishi katika wakati ambao una changamoto nyingi zaidi, katika wakati wa fitna, katika wakati ambao kuna mitihani mingi, kuna vishawishi vingi vya kuweza kumvutia mtu na kumtoa katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaishi katika wakati ambao mazingira ambayo tunayoishi, mazingira hayaridhishi, sio yale mazingira ambayo waliokuwa wakiishi kina Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Ni mazingira ya maasi, mazingira ya madhambi ambayo yametapakaa kila sehemu, dhulma imeenea katika jamii. Mazingira haya basi ndiyo mtu anahitaji kwamba kila wakati an yujaddida imanahu, airenew kila wakati imani yake, aiimarishe imani yake kila wakati, kwa sababu ni wakati wa fitna, fitna ambazo zinaweza zikaathiri watu, watu wakaacha mpaka misingi ya dini. Watu wanaweza kutoka katika dini kwa sababu ya fitna. Wengine walikuwa pengine na msimamo wa dini, wakijitahidi katika ibada, wakihudhuria katika sala za jamaa, anasali sala tano na sunna, na pengine mtu akisoma na Qur'ani na mengineyo katika mambo ya taa, lakini kwa sababu ya kufitiniwa na ulimwengu, mtu huyo kamuona katoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika fitna ni kitu kibaya mno. Fitna ni kitu kibaya mno, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wal fitnatu ashaddu min al-qatl, fitna ni nzito zaidi kuliko hata kuua. Yani dhambi ya mtu kuwafitini wengine katika dini yao ni hatari zaidi na ni mbaya zaidi kuliko hata kuua. Kwa nini? Kwa sababu unapomfitini mtu ukamtoa katika dini, ukamtoa katika msimamo, ukamtoa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake wewe kushamnini? Kushamuangamiza au kushampotezea maisha yake yote, maisha ya dunia na maisha ya akhera. Lakini mtu ikiwa atauliwa, pengine maisha yake ya dunia yatakuwa yashapotea, lakini inawezekana huko akhera akawa ni katika watu wakubwa. Kwa hiyo fitna ni jambo baya, Na sasa hivi tunashuhudia katika ulimwengu namna gani watu wanavyofitiniwa katika dini. Kam min unasin kanu mustaqimina fi din thumma inharaf. Kuna watu wangapi ambao walikuwa wamesimama vizuri katika dini lakini wametoka katika dini. Kuna wengine walikuwa Waislamu wametoka katika Uislamu kwa sababu ya fitna. Kwa hiyo fitna hizi ambazo zipo katika jamii zetu na kila kukicha zinazidi, na kila maendeleo yanapozidi katika jamii basi fitna zinakuwa pia zinazidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria katika hadithi zilizokuwa sahihi kuhusiana na fitna ambazo zitakuja kutokezea baada yake. Katika hadithi iliyokuwa sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, badiru bil a'mali, jitahidini sana katika matendo mema, kimbilieni sana katika matendo mema. Fitanun, kwani kwa hakika kuna fitna zitakuja kutokezea. Ka qita'i llaili almudhlim, fitna hizo zitakuja kuwa ni kama giza la usiku, giza totoro. Maulama wanasema kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akazifananiza fitna kama ni giza totoro? Kwa sababu wanasema kwa sababu ya ule wingi wake zile fitna na namna zinavyoingiliana na kujificha, mpaka ikawa mtu wakati mwingine anaingia katika fitna zile na wakati hahisi kwamba kashaingia katika fitna. Mtu anaweza akapotea akatoka katika dini, akatoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye hajajua kwamba tayari kashafitiniwa katika dini yake. Kwa hiyo kwa sababu ya wingi wa zile fitna ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akazifananiza na giza la usiku, manake zimetanda mpaka inafikia mtu anakuwa hajui kwamba hii ni haki na hii ni batil. Ikisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusbihu ar-rajulu mu'minan, mtu atapambazuka asubuhi akiwa ni Muislamu, wa yumsi kafir, lakini akifika jioni kashabadilisha dini, kashakuwa kafiri. Wa yumsi mu'minan, au inawezekana ikawa jioni ni Muislamu, wa yusbihu kafiran, lakini asubuhi kashakuwa kafiri. Maana yake nini? Wakasema ulama kwamba hii ni hali maalum ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam pia kaielezea kwamba itakuja kutokezea, kwamba itakuwa ni rahisi sana watu kutoka katika dini na kubadilisha dini zao kwa sababu ya fitna. Ikisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, yani itafikia mtu ataweza kuuza dini yake kwa pato dogo tu la kidunia. Mtu atauza dini yake kwa pato dogo la kidunia. Yani mtu anaweza kwa ajili ya kupata mamlaka, pengine kupata uongozi fulani, kupata mali, basi anaweza akatoka katika dini yake kwa sababu ya kupata pato dogo tu la kidunia. Na pato lolote lile ambalo lilokuwa ni la kidunia, basi ni pato dogo, haliwezi kulinganishwa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama mtu huyo pengine atapewa majumba mangapi, au atapewa magari, au atapewa ufalme wa dunia, lakini madamu yeye kaitoa dini yake kwa hisabu ya kupata mali za kidunia, basi hiyo itakuwa ni pato dogo tu. Sasa angalia, kuna wangapi katika ulimwengu wa sasa hivi Waislamu wanaweza watu wakakubali kutoka katika dini kwa sababu ya kupata kipato kidogo tu cha kidunia? Kuna wangapi? Wengi. Fuatilia katika habari namna gani Waislamu wanavyoathirika na kutoka katika dini yao. Imam al-Qurtubi anaelezea kisa kimoja ambacho kina mazingatio makubwa sana. Kisa hichi kakielezea yeye Imam al-Qurtubi na wengineo katika maulama wa tarehe wameelezea kisa hichi kimetokezea ya kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaishi katika nchi ya Misri. Kana rajul Misri wa kana muadhinan, alikuwa ni Misri na yeye alikuwa kazi yake ni kuadhini katika msikiti. Alikuwa ni mtu mcha Mungu. Watu hawakufikiria kwamba mtu huyu atakuja kubadilika. Alikuwa yeye ndio mtu wa mwanzo kuingia katika msikiti kuliko watu wengine. Akifika anaadhini mwenyewe, anawalingania watu waje kuswali. Lakini mtu huyu futina an dinihi, akapata mtihani, akafitiniwa katika dini yake. Nasema kwamba mtu huyu alikuwa wakati anapopanda juu kwa ajili ya kwenda kuadhini, kwa sababu ilikuwa watu zamani hakuna mabomba, kwa hiyo ilikuwa mtu anapanda juu, pengine wanatoka nje ndio anaadhini. Sasa yeye alipokuwa akipanda juu, nyumba ya karibu Ikawa kuna mwanamke mzuri akavutika naye huyu mtu, akavutika naye, akawa anamuona kila siku yule mwanamke, akaenda kuadhini anamuona yule mwanamke, basi akavutika naye. Siku hiyo akamuona yule mwanamke katoka nyumbani kwao na yeye anaadhini, basi adhana aliiacha, kaacha adhana, akasema leo simuache, lazima nimfuate nikamueleze. Akaacha adhana, yani alikuwa tayari kashaanza kuadhini, akaacha kuadhini, akamfuata mwanamke. Alipofika kule akamwambia, wallahi laqad salabti lubbi, wa hakika ushaimiliki au ushanipokonya akili yangu, maana yake akili yangu isharuka kwa sababu yako wewe. Wa akhadhti bimajami'i qalbi, na tayari kushachukua moyo wangu, kushauteka moyo wangu. Basi nakuomba uniruhusu nikuoe. Basi yule mwanamke, ndugu zangu, akamwambia, vipi mimi nitakubali kuolewa na wewe na wakati wewe upo katika Uislamu na mimi nipo katika Ukristo? Sisi hatuwezi kukutana kwa sababu tupo katika dini tofauti. Basi yule mtu akasema, vyovyote itakapokuwa mimi niko tayari kukuoa. Yule mwanamke akamwambia, basi mimi sikubali kuolewa na wewe mpaka utoke katika Uislamu. La uwafiq ala zawaji hatta tatanassar, sikubali mimi kuolewa na wewe mpaka uingie katika Ukristo. Basi maulama wanasema kwamba yule mtu alitoka katika Uislamu, alikuwa ni muadhini wa msikiti, katoka katika Uislamu, kharaja ani din, alitoka katika Uislamu kulliyan, moja kwa moja, akakubali yeye kuingia katika ukafiri kwa sababu ya mwanamke. Ndio hiyo yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya, yani mtu anauza dini yake kwa sababu ya pato dogo tu la kidunia, kwa sababu ya mwanamke tu. Subhanallah. Basi yule mwanamume, ndugu zangu, anasema baada ya kumuoa yule mwanamke hakukaa muda mrefu akafariki, akafa. Akafa katika hali kama ile, suul khatima, yani akapata khatima mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wanafitiniwa katika dini na fitna kila tunapoishi, sehemu yote utakapoishi wewe na wakati wote utakapoishi, basi ujue lazima fitna zitakufika. Fitna zinamwandama Muislamu. Lazima mtu ajue namna gani ya kuepukana na fitna, lazima ajue namna gani ya kujiepusha nazo, ili isije ikawa ni sababu ya yeye kuangamia katika maisha yake ya dunia na maisha ya akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine sahihi anasema, tu'radu alfitanu ala alqulubi, zitakuja kudhihirishwa fitna katika nyoyo za watu, zitaonyeshwa na zinaonyeshwa kila wakati fitna hizo. Kila watu wanapoishi zinakuja fitna nyingine, udan udan, kama vijiti vya mkeka, kama vijiti vya mkeka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba zinakuja hizi, zikimaliza hizi zinakuja nyingine. Sasa wanasema kwamba walipokuwa zamani wakishona ile mikeka, alikuwa mtu anaweka kijiti cha kwanza kisha anaweka kijiti cha pili. Kwa hiyo maana yake zile fitna itakuwa zinamjia mtu kila wakati. Inakuja fitna hii, pengine kaishinda fitna ile, inakuja fitna nyingine, mpaka mtu anaondoka duniani ajue kwamba yeye kaandamwa na fitna katika maisha yake yote. Ikisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa ayyuma qalbin ushribaha, basi moyo wote ule ambao utanyweshwa hizo fitna ikawa unazikubali. Maana yake mtu inakuja fitna, bwana, jambo fulani haramu usifanye bwana, Mtume sallam kaharamisha, lakini mbona watu wanafanya jambo hili? Anafanya, tayari huyu kashanyweshwa fitna. Kitu fulani bana, hichi kimeharamishwa, usikiangalie hicho. Ah, mbona watu fulani anafanya na yeye anafanya, tayari ananyweshwa fitna. Wa ayyuma qalbin, moyo wote ule ambao utakaonyeshwa hizo fitna, nukitat fi qalbihi nuktatun sauda, basi mtu atakuwa kila anaponyesha zile fitna zikawa zinamuingia na yeye anazikabili zile fitna. Mwenye Mtume sallam anasema kwamba mtu huyu atakuwa anapigwa, anachorwa katika moyoni mwake nuktatun sauda, doa jeusi. Kila akikubali fitna, doa jeusi. Kila akikubali fitna, doa jeusi, mpaka moyo wake wote unakuwa ni mweusi kama giza toto. Mtu hufikia ikawa moyo wake umekufa, haambiliki. Hata kama utampa mawaidha gani mtu huyu hakubali. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtu ambaye anafanya maasi, wala hajali, wala hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala haoni haya kwa watu.
Kwa hiyo fitna, ndugu zangu Waislamu, ni kitu muhimu watu kukielewa kwa ajili kwamba mtu awe na tahadhari kubwa ya kuweza kuziepuka. Na maulama wanasema kitu kikubwa sana ambacho kitamsaidia mtu katika zama za fitna, ni athabatu. Athabatu maana yake ni mtu kuwa na ukakamavu katika dini, yani kuwa na msimamo katika dini, ikawa mtu hatetereki katika imani yake, hatetereki hata kama vitakuja vishawishi gani, yeye kidogo alhamdulillah Mwenyezi Mungu kamjalia na imani nzito, ana umadhubuti wa kiimani. Hii thabati hii ndio ambayo imekosekana sasa hivi katika jamii zetu. Thabati imekosekana katika jamii zetu. Watu, yani hakuna watu ambao ni wepesi sana kubadilika na pengine kufikia mpaka mtu kuacha dini kama Waislamu. Mtu pengine kapata kikazi tu kidogo hivi, na ikawa pengine sehemu ile ambayo yeye akapata ile kazi au anatumwa katika ile sehemu, watu pengine si Waislamu, basi mtu anaweza akawa tayari kuacha dini yake kwa ajili ya ile kazi asije akaikosa. Mtu pengine kasafiri katika nchi za kimagharibi kwa sababu ya kuonea haya watu wasije akajulikana kwamba yeye ni Muislamu, basi anaweza akaacha Uislamu akaingia katika Ukristo, mpaka mtu anabatizwa. Kuna watu wangapi tumeshuhudia sisi katika mitandao wanabatizwa, walikuwa ni Waislamu, wanaishi pengine katika nchi zetu hizi hizi, lakini mtu kaenda katika nchi nyingine za kimagharibi anafitiniwa katika dini yake, na pengine hajapata fitina kubwa hivyo, lakini kwa sababu mtu hana thabati, hana imani iliyokuwa madhubuti ya kuweza yeye kuweza kupambana na vikwazo na fitna mbalimbali ambazo zinazomfika katika maisha yake. Kwa hiyo kitu kikubwa ndugu zangu ni thabati. Angalia hata watu ambao waliokuwa si Waislamu, wakati mwingine wanaweza wakawa na thabati zaidi kuliko sisi Waislamu. Wakati mwingine unaweza ukakuta Wakristo wakawa na ukakamavu katika dini, si rahisi kumtoa katika dini yake, hata kama utamfanya nini hawezi kutoka katika dini yake. Au Mayahudi, katika watu ambao walioshikamana na dini yao ikawa hawawezi kabisa kutoka ni Mayahudi. Bal hata hao ambao wanaitwa mabaniani, mabudha, ni watu ambao wana thabati kubwa sana katika kushikamana na dini yao, tofauti na sisi Waislamu. Waislamu wanatetereka sana katika dini. Mtu ni rahisi sana akabadilika, yani kwa sababu ya maslaha ya kidunia tu anaweza akabadilika, ima akatoka moja kwa moja katika Uislamu, au ikawa akabadilika akaacha ule msimamo na ile kushikamana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sisi Waislamu tuna sifa, naudhu billahi, Mwenyezi Mungu atukinge, lakini hii sifa ipo sana kwa watu, sifa tu talawun, yani mtu kubadilika ovyo. Pengine akiwa hapa anakuwa hivi, lakini akienda sehemu nyingine anabadilika. Akiwa pengine Unguja hapa anaswali anafunga, lakini akienda Dar es Salaam kashabadilika mtu yule. Umuoni kuingia msikitini wala hafungi Ramadhani. Bali watu wengine wanakimbia hasa katika mwezi wa Ramadhani, wanatoka hapa wanaenda katika sehemu nyingine ili maana yake wapate kuepuka ile kufunga. Sasa ndugu zangu, hii thabati ni kitu muhimu sana. Sehemu za China huko ndio kuna hii dini inaitwa Albudhi, Budhia kwa Kiarabu anaita. Kwa hiyo watu hawa wanaabudu nafikiri masanamu, hawamkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna mtu mmoja alikuwa ni Mhindi, ni Mbudhi, alienda katika nchi za Kiarabu ikawa anafanya kazi. Mtu huyu wakati alipokuwa anafanya kazi pale, ikatokezea ajali wakati anaendesha gari, ikaja ile gari yake ikagongana na gari nyingine, ikapelekea yeye kuua familia nzima, kamuua dereva na mke wake na mtoto wake. Kwa hiyo ikawa kesi kubwa, akashtakiwa yule mtu mahakamani, ikabidi kwamba afungwe, ikawa ni kesi kubwa. Sasa wakati alipoingia pale jela, ikawa wale wafungwa wenzake ni katika watu ambao ni Waislamu katika jamii ile ya Kiarabu, katika jamii ya Kiarabu. Basi wakaanza kumfanyia da'wa, wanamlingania Bwana ingia katika Uislamu, utafaulu katika maisha yako. Ukifa hapa duniani ikiwa si Muislamu utaingia katika moto. Wanamfanyia dawa, wanamlingania, lakini mtu huyu yule akawa kamata dini yake. Kila akiambiwa masala ya Uislamu yeye anasema Budha, Budha, Budha. Yeye anataka Budha tu, hataki Uislamu. Basi wanasema baada ya kupita kipindi fulani, wakati yupo jela, yule mtu akaja akahukumiwa kufanyiwa kisasi, auliwe, kwa sababu yeye kaua. Kwa hiyo ikabidi kwamba lazima na yeye auawe. Sasa wale Waislamu wakaona kwamba hii ni fursa nyingine ya kumfanyia dawa, huenda labda akakubali kuingia katika Uislamu. Mwambie bwana, wewe karibu utauliwa, utafanyiwa kisasi, si bora kuingia katika Uislamu? Maisha ya akhira ni maisha mazito, maisha ya milele. Ingia katika Uislamu upate kufaulu katika maisha yako. Basi watu wakamfanyia dawa sana, lakini yule mtu akabakia katika dini yake. Wanasema mpaka ile siku ambayo tayari ishafika ya kwenda kufanyiwa kisasi. Tayari leo mtu fulani analetwa kwa ajili ya kwenda kuuawa. Basi yule waliyudami, yule ambaye aliyekuwa anahusika katika kisasi kile, manake yule jamaa wa ile familia iliyouawa, katika sheria, hata katika sheria ya Kiislamu yani, nasema kwamba mtu ambaye aliyekuwa anahusika katika damu fulani, yani kauliwa jamaa yake, kawa yeye ndio wali, ndio msimamizi wa ile damu, basi kisheria inajuzu akasamehe kisasi, akasema kwamba mtu huyu msimfanyie kisasi, lakini atachukua fidia badala yake. Hiyo inajuzu kisheria, lakini pia inajuzu kwake yeye akapitisha kile kisasi kwamba kifanyike. Sasa yule mtu ambaye alikuwa ndio waliyu dami anahusika na jambo hili, akamfuata yule mbudhi akamwambia, ndugu yangu, mimi ndiye ambaye nahusika na jambo hili, basi nakupa hii ofa, ikiwa utakubali utaingia katika Uislamu, basi mimi nishakusamehe, utafanyiwa kisasi. Ikiwa utaingia katika Uislamu, basi nakupa dhamana kwamba wewe hutauawa. Wallahi alazim, ndugu zangu Waislamu, alikataa. Mtu tayari anaenda kuuliwa sasa hivi, anaambiwa aingie katika Uislamu tu ili asipate kuuliwa, lakini kwa sababu ya ile namna alivyokuwa na thabati katika dini yake, alikataa kuingia katika Uislamu na akauawa akiwa katika dini yake ya Ubudha. Sasa angalia watu ambao dini zao ni batil, dini ambazo huwezi kulinganisha kabisa na dini ya Uislamu, dini ambazo haziendani na maumbile wala haziingii katika akili, lakini wao wana msimamo zaidi katika dini zao kuliko sisi Waislamu. Angalia hata Makuraishi walikuwa wakisema inkada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, hakika Muhammad alikuwa kashakaribia sisi kututoa katika kuabudu miungu yetu, laula an sabarna alaiha, lau kwamba tusingekuwa na ukakamavu katika kuiabudia. Manake na wao walikuwa na ukakamavu, ndio maana hawajaikubali dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi pia tunahitaji mtu ajitahidi sana awe na ukakamavu katika dini. Vitu viwili ndivyo ambavyo vitamfanya kwamba mtu aweze kwenda kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha mwanzo ni imani. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao waliosema Mola wetu ni Allah. Shahada, jambo la kwanza hilo. Thumma istaqamu, ikisha wakasimama vizuri katika dini, wakasimama vizuri katika dini, wakatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakutetereka katika dini. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema kwamba al-istiqama, msimamo katika dini, an taf'ala al-amra, ni kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watatruka an-nahya, na ukaacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tarughu rawghana tha'alib, ikisha ikawa wewe hugeuki geuki kama vile ambavyo wanavogeuka mabweha. Ndio maana ya msimamo, yani ikawa mtu habadiliki badiliki, ikawa ni kigeugeu, leo anaswali, kesho haswali, leo pengine anataamali vizuri na watu, ni mpole kwa watu, Anakaa vizuri na watu, lakini kesho ni mtu anawakera watu, anawaudhi watu. Haitakiwi. Muislamu anatakiwa awe ni katika msimamo, awe katika msimamo, ajitahidi kwamba dini yake ikawe sawa sawa kama vile ambavyo anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa maswahaba ridwanullahi alayhim. Ndio maana hii dini ilitufikia, kwa sababu maswahaba ridwanullahi alayhim walikuwa na thabati, walikuwa na msimamo katika dini, walisimama vizuri katika dini. Lau kama maswahaba wangekuwa hawana ukakamavu katika dini, basi hii dini isingetufikia sisi. Ukakamavu waliokuwa nao maswahaba ridwanullahi alayhim juu ya zile fitna mbaya ambazo zilizokuwa zikiwasibu za kuwafanya kwamba wao watoke katika dini, lakini kwa sababu ya kusubiria, kwa sababu ya kukakamaa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wakabaki katika dini, wakaweza kuifikisha hii dini katika ulimwengu. Ukisoma katika sira utamkuta sahaba mmoja anaitwa Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu. Kwa hiyo sahaba huyu Khubayb ibn Adi radhiyallahu anhu ilitokezea katika mwaka wa 4 Hijiria takriban, alikuja kukamatwa na washirikina. Alikamatwa yeye na wengineo katika masahaba, akiwemo Zaid ibn Dathina radhiyallahu anhu. Alikamatwa akachukuliwa, akawa wanateswa na washirikina, sababu alikuwa ni Muislamu. Kwa hiyo ilikuwa wakati ule Muislamu yote yule ambaye atakamatwa, pengine ikawa yuko peke yake, basi wanamchukua washirikina wanaenda kumpiga na sahaba huyu akenda akasali rakaa mbili. Baada ya kumaliza rakaa mbili zile, akamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema, akamuomba, Allahumma ahsihim adadan waqtulhum bidadan, Mwenyezi Mungu wadhibiti na uwahisabu vizuri maadui hawa, ikisha uwaue wote, waangamize. Ikisha sahaba huyu akasema maneno mazito sana, akasema walastu ubali hina uqtalu musliman, na mimi sijali ikiwa nitauliwa nikiwa ni Muislamu. Ala ayi jambin kana lillahi masra'i, hata yani nikifa katika kifo chochote kile, katika ubavu wowote ule ambao nitauliwa, lakini ikawa kifo changu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi sijali. Wadhalika fi dhati lilahi wa in yurid, na hili nalifanya kwa ajili ya kutaka radhi zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu akipenda, yubarik fi awsali shilwin mumazza'i, atanibariki, atanipa kheri na kunilipa katika viungo vyangu hivi ambavyo vitakatwa katwa baada ya kuuawa. Basi sahaba yule akazungumza maneno haya, kisha akenda akaikabili roho yake kwa wale makafiri, wakenda wakamuua. Angalia mtu namna alivyokuwa na thabati. Hakusema labda jamani, niachieni, nishakubali kutoka katika Uislamu, nitakufuateni nyinyi. La, kabaki katika mabda, katika msingi. Mwenzake Zaid ibn Dathina radhiyallahu anhu, yeye alipojiwa akaambiwa na washirikina, je, unaonaje lau kwamba tutamchukua Muhammad tukamweka sehemu yako hii ili auawe, ikisha wewe ubakie nyumbani kwako, vipi? Utalikubali jambo hilo? Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam achukuliwe badala yake aikwe pale auawe, kisha yule sahaba abakie nyumbani kwake na watu wake afurahi. Basi sahaba yule akasema kwamba wallahi sikubali wala siridhii lau kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafikwa hata na mwiba mmoja, wa ana jalisun fi ahli, ikisha mimi nikawa nimekaa nyumbani kwangu na starehe na watu wangu, siridhii jambo hilo. Yani ile Mtume sasa kufikwa na mwiba mmoja tu, yeye jambo lile alimpendezei. Mpaka Abu Sufiani akasema, Abu Sufiani alipoona maukifu ile ya sahaba yule, namna ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema wallahi ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, wallahi sijaona mtu anayempenda mwenzake kama namna maswahaba wa Muhammad wanavyompenda yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walitoa roho zao, walitoa mali zao, walitoa wakati wao kwa ajili ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thabat ndiyo ambayo iliyofanya maswahaba wabakie katika dini. Kina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu aliteswa, akafanyiwa vituko mbalimbali. Kina Ammar bin Yasir, mama yake na baba yake wote waliuawa, lakini watu walibakia pale pale. Thabatu ala din, walithibiti katika dini, hawakujali viteso vya watu na kejeli za watu na istihzai za watu, walibakia katika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kitu muhimu ambacho tunakihitajia sasa hivi katika zama zetu ni athabati, kuthibiti katika dini. Yaani tukawa na ukakamavu, ikawa mtu ana imani iliyokuwa imara ambayo haitetereki, hata kama pengine kuna vishawishi hivi na vile, lakini bado yeye anamkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anashikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajali maneno ya watu, hajali vituko vya watu, hajali kejeli za watu. Angalia katika Qur'ani pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa mfano mkubwa sana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuhusiana na wachawi wa Firaun. Wachawi wa Firaun. Tunafahamu kisa cha Nabii Musa alayhi salam wakati alipokwenda kumlingania Firauni, Firauni akakataa. Nabii Musa alayhi salam akamuonyesha miujiza na Firauni. Firauni akashtushwa na miujiza ile, akaona kwamba ikiwa atamwacha Musa akaendelea, basi ataweza kuwachota watu, kuwateka watu wakaingia katika dini yake. Firauni alikifanya kitu gani? Akawakusanya wale wachawi wote ambao walikuwa wamebobea katika uchawi wakati ule, mabingwa wa kichawi, akawakusanya katika nchi ya Misri ili waje wapambane na uchawi wa Nabii Musa alayhi salam, wamshinde Nabii Musa, ili akishashinda Nabii Musa alayhi salam watu hawataweza kuhadaika na da'wa yake na ulinganio wake, na watabaki katika dini ya Firauni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talqafu ma yafikun. Wakati wale wachawi walipokuja kwa Nabii Musa alayhi salam, wakakusanyika watu mbalimbali katika siku ambayo tayari ilikuwa ishapangwa tokea mwanzo, wakahudhuria pale waone nani ambaye atakayeshindwa katika uchawi. Basi wachawi wale, baadhi ya maulama wanasema kwamba walikuwa ni wachawi wengi sana, wallahu aalam, haijajulikana ni wangapi, lakini wengine wanasema wanafika yani zaidi ya 10,000, walikuwa wengi wanasema, wallahu aalam. Yani ni habari ambazo zimekuja katika tafsiri, lakini hazina uthibitisho au hazina ukweli. Tayib, wanasema wale wachawi walipofika pale wakaangusha zile bakora zao na kamba zao zikageuka zikawa nyoka, kama ilivyokuja katika Qur'ani al-Karim. Baada ya kufanya vile, Nabii Musa alayhi salam akafikwa na hofu kubwa sana moyoni mwake, lakini Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila Musa, tukamfunulia Nabii Musa an alqi asaka, tupa hiyo bakora yako, fa idha hiya talqafu ma yafikun, basi ikawa ile bakora baada ya kuanguka pale ikageuka ikawa ni joka kubwa sana. Joka lile likaanza kula vile vijoka vya wale wachawi vyote. Idha hiya talqaf, ikawa yule nyoka wake Nabii Musa alayhi salam anameza ma yafikun, yale ambayo walioyafanya kuwaroga watu, wakaona kwamba zile bakora ni kama nini? Ni kama nyoka. Fawaqaa alhaqu, Mwenyezi Mungu anasema fawaqaa alhaqu, hapo ikathibiti haki, ikathibiti dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabatala ma kanu ya'malun, na yakabatilika yale ambayo waliokuwa wanayafanya wao katika mambo ya kichawi. Faghulibu hunalika wanqalabu saghirin, wale wachawi wakashindwa, wakajua kwamba haya aliyofanya Nabii Musa haya si mambo ya kawaida haya, huyu ni mtu mkubwa huyu, huyu si mchawi kama sisi. Lau kwamba ungekuwa huu ni uchawi basi tungeweza kugundua kama ni mchawi.
Lakini sisi tushafanya mambo haya zamani sana, lakini hatujawahi kusikia yani jambo kama hili, hatujawahi kushuhudia jambo kama hili. Ghulibu hunalika wanqalabu saghirin, wakageuka wakawa ni dhalili wale wachawi. Wa ulqiya as-saharatu sajidina, ndugu zangu, wale wachawi kuona vile wakasujudu pale pale, wakasujudu, wakamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu amanna bi rabbil alamin, wakasema sisi tumeamini, tumemwamini Mola wa ulimwengu. Wakaingia katika dini ya Nabii Musa alayhi salam, na ikawa wao ndio watu wa mwanzo kuingia katika dini ya Nabii Musa alayhi salam baada ya Nabii Harun. Nabii Musa alayhi salam alikuwa na mwenzake kaka yake anaitwa Harun. Kabla ya kuingia hawa katika Uislamu ilikuwa hakuna mwingine yoyote ambaye alikuwa kamkubali Nabii Musa alayhi salam. Basi hawa wakawa ni watu wa mwanzo kuingia katika Uislamu. Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mola wa ulimwengu, Mola wa Nabii Musa na Harun. Sasa angalia Firauni alipoona watu wanaanza kumkimbia, wanatoka katika dini yake, akasema qala amantum bihi qabla an adhana lakum, mnamwamini yeye kabla sijakupeni ruhusa. Inna hadha la makrun, kumbe hivi vilikuwa ni vitimbi, ni mpango. Makartumuhu, mlikuwa mshaupanga tokea mwanzo, ilikuwa mshapanga tokea makartumuhu fil madina litukhriju minha ahlaha, mshapanga mpango tokea mwanzo nyinyi na Nabii Musa alayhi salam muje mfanye hivi ili kwa ajili ya kuwabadilisha watu na kuwaharibia dini yao. Basi akamwambia la uqatti'anna aydiyakum, nitakukateni mikono yenu, wa arjulakum, na miguu yenu, min khilafin, tofauti, yani kwa maana kwamba atakata mkono na mguu. Thumma la usallibannakum fi judhu'i nakhli, kisha nitakusulubini katika vigogo vya mitende. Wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa, kama ilivyokuja katika sura Taha. Kifupi hapa somo ambalo tunalipata katika kisa cha wachawi ni kwamba wale watu hawakujali kuadhibiwa, walikubali kusulubiwa, walikubali kukatwa mikono yao na miguu yao, lakini wabaki katika dini ya Nabii Musa alayhi salam. Na hii ni katika taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanallah. Yani ni watu ambao hawajawahi kabisa kukaa na Nabii Musa alayhi salam, wala hawajawahi labda kupewa mauidha yoyote na Nabii Musa alayhi salam, lakini kwa sababu ya kile kitendo kidogo tu ambacho wamekishuhudia pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafikisha wale watu wakawa na thabati katika imani zao mpaka wakakubali kuuawa, lakini wasitoke katika imani ya Nabii Musa alayhi salam. Ibn Abbas anasema kanu saharatan fajaratan fi awwali nahari, watu hawa mwanzoni mwa asubuhi walikuwa ni wachawi tena ni waovu wakubwa. Wa asbahu shuhadaa barara, lakini wakaja wakageuka watu hawa wakawa ni mashahidi tena ni watu wema wacha Mungu. Fi akhiri nahari, mwishoni mwa mchana. Maana kwamba mchana asubuhi walikuwa ni makafiri, lakini ilipofika jioni ikawa tayari washatoka katika ukafiri, washaingia katika Uislamu na wakauawa wakiwa ni mashahidi, na huku wamethibiti katika imani ya Nabii Musa alayhi salam. Fathabatu fi dini maqsadun shar'iyyun, kuthibiti katika dini ni jambo la lazima katika sheria, ni jambo dharuri, ni jambo la lazima ambalo linamfanya kwamba mtu aweze kupambana na vishawishi vyovyote vile ambavyo vinavyomfika katika maisha yake, abakie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu kikubwa ambacho kinamfanya mtu awe na thabati katika dini ni quwwatul iman, ni uzito na nguvu ya imani iliyokuwepo katika moyo. Kila imani inavyokuwa imekita vizuri katika moyo wa mtu, basi thabati yake inakuwa ni kubwa zaidi. Ndio maana tukaanza kule mwanzo, tumeanza kuzungumzia kuhusiana na imani, tukasema kwamba imani ni kitu chenye thamani mno katika maisha yetu. Sasa huku mwisho tunakuja katika thabati. Kumbe hii thabati wenyewe nayo pia inahitajia nini? Inahitajia imani. Wewe hutoweza kupambana na vishawishi vya kidunia Na kupambana na fitna mbalimbali ambazo zinatokezea katika ulimwengu huu, isipokuwa ipatikane thabati. Na hii thabati nayo haitoweza kupatikana isipokuwa mtu awe na nguvu ya kiimani. Lazima mtu ajitahidi kuikuza imani yake, kuimarisha imani yake, ili apate thabati, apate na ukakamavu zaidi katika dini. Mtu katika hadithi iliyokuwa sahihi imekuja ya kuwa Abu Sufyan wakati alipokwenda kutembelea katika miji ya Sham, alikuwa yeye na wenzake katika Makureshi, ameenda katika mji wa Sham kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa alipofika pale, yule mfalme Harakli ambaye alipelekewa barua na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba aingie katika Uislamu, lakini yule mtu hakuingia katika Uislamu. Lakini ikawa bado ile fikra inamjia yeye, kwa nini huyu Muhammad aniandikie mimi barua? Kuna kitu gani? Kuna siri gani katika dini aliyokuja nayo huyu mpaka akaweza kuwaandikia barua watu wakubwa kama mimi? Basi fikra hii ikawa inamcheza katika akilini mwake. Walipokuja hawa Makuraishi kina Abu Sufyan na wenzake katika ile miji ya Sham, akawaita katika kasri yake, akawaita kwa ajili ya kuwahoji ili apate kumjua zaidi huyu Muhammad ni mtu gani. Basi alipofika pale alimuuliza masuala 11. Alimuuliza masuala 11. Miongoni mwa masuala ambayo alimuuliza, yani huyu Harakli anamuuliza Abu Sufyan. Na Abu Sufyan wakati huo alikuwa bado hajaingia katika Uislamu, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni katika Makuraishi, alikuwa anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akaulizwa masuala 11. Lakini katika masuala ambayo kaulizwa alimwambia, wa hal yartaddu minhum ahadun an dinihi, je, kuna yoyote katika wafuasi wa huyu Muhammadi anatoka katika dini yake? Sukhtatan alaihi, kwa sababu ya kuichukia hiyo dini yake. Baada an dakhala fihi, baada ya kwamba yeye tayari kashaingia katika hiyo dini. Anamuuliza maswala, je, katika hao wafuasi, hao watu ambao waliomkubali Muhammad, kuna yeyote katika wao ambaye kashawahi kutoka katika dini akartadi? Basi Abu Sufyan akamwambia, la, hakuna yeyote ambaye niliwahi kumuona katika wao akatoka katika dini, wote wanabakia pale pale, wote ni thabituna, wamedumu katika dini. Basi yule Harakli, ndugu zangu, kwa sababu alikuwa kasoma katika vitabu vya nyuma huko, akasema maneno mazito sana, akasema wakadhalika al-imanu, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo imani, idha basharat bashashatuhu alqulub, imani itakapokita katika nyoyo za watu, basi imani hii inawazuia watu wasiweze kurtadi wakatoka katika dini yao. Harakli ni mtu ambaye si Muislamu, lakini anazungumza maneno ya haki kabisa kwamba imani inapokuwa imekita vizuri katika moyo wa mtu, basi inakuwa ni kinga, ni ngao kubwa sana ya kumzuia mtu asitoke katika Uislamu, asitoke katika dini. Kwa hiyo yahitaji sisi kujilea nafsi zetu kwanza katika jambo la imani. Tujitahidi. Lazima mtu ahakikishe imani yake inakuwa, sio inadhoofika. Watoto wanatakiwa kwamba walelewe katika jambo hili la imani. Lee mtu katika dini, umlee mtoto wako mpaka uhisi kwamba huyu mtoto sasa hivi hata kama ataenda sehemu gani akawa mbali na mimi, basi mimi sihofii kwamba mtoto huyu atabadilika, kwa sababu tayari kushamlea katika imani iliyokuwa madhubuti. Na kitu kikubwa ambacho kinamfanya mtu imani yake iwe imara ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma kitabu cha Allah, kukizingatia na kuyafahamu yale mafunzo yaliyokuja ndani yake na marashidul wahyi, maelekezo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayateremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yahitaji mtu wakati mwingine akawa anafuatilia manake Yale maana na ile makusudio ambayo ilikusudiwa katika Qur'ani al-Karim. Kwa sababu ikiwa tunasoma tu Qur'ani lakini ikawa hatufahamu ile maana yake, basi imani zetu haziwezi kukua. Ikiwa tunataka imani zetu ziimarike zaidi, basi tusome kitabu cha Allah kwa kukifahamu. Ndio maana kuna umuhimu wa darsa hizi za misikiti. Darsa pengine ya tafsiri, basi mtu uhudhurie, usikilize kinazungumzwa kitu gani. Itakuwa hakuna faida ya kwamba wewe ni Muislamu lakini hujui chochote kuhusiana na kile ambacho kilichomo katika Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo tuisome Qur'ani kwa kuifahamu. Hii inasaidia sana katika kumfanya mtu awe na uzito wa imani. Soma Qur'ani kwa kuizingatia. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kadhalika linuthabbita bihi fuadak, tumeteremsha hii Qur'ani kidogo kidogo kwa Muhammad kwa ajili tupate kuthibitisha moyo wako kwa hiyo Qur'an. Moyo unathibiti kwa Qur'ani al-Karim. Lakini jambo jingine ni kukaa na watu wema. Sema ulama, kukaa na watu wema, kukaa katika vikao vya kheri, kukaa na watu ambao unahisi kwamba hawa wananielekeza katika njia ya kheri, njia ya haki, watu ambao wameshikamana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wema, wacha Mungu. Lakini pia kuhudhuria katika vikao kama hivi. Yote haya yanamfanya kwamba mtu awe na nguvu ya imani. Maswahaba wanasema tulipokuwa sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa imani zetu ni kubwa sana, lakini tulipokuja kumkosa Mtume tu, angalia walipomkosa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wao ambaye alikuwa akiwapa mauidha, akiwapa nasaha kila wakati na kuwaelekeza, alipokufa yeye tu, wanasema imani zetu zikaanza kupungua. Kwa hiyo imani inakuwa inapungua kwa sababu ya mtu kukimbia katika vikao vya kheri, kuwakimbia watu wa kheri, kukaa na watu wema, kukaa na wanachuoni, kukaa na watu ambao wanakuvuta katika mambo mema. Hili ni jambo ambalo linafanya kwamba imani zetu. Kwa hiyo awamilu taqwiyatil iman, yani nyenzo ambazo zinapelekea imani kuimarika, kwanza kabisa ni kuzingatia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kushikamana na kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, kukaa na watu wa khair. La tashab man la yunhidhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqala, kama anavyosema Ibn Athaillah, usikae na mtu ambaye la yunhidhuka haluhu, hali yake haiwezi kukupa faida yoyote, wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, wala maneno yake hayawezi kukujulisha ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye hana khair, mtu ambaye kazi yake ni kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu yani hatakiwi akamfanya kwamba ndio rafiki yake na kukaa naye, kwa sababu ni rahisi sana kumwathiri. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na watu wacha Mungu. Yani hata marafiki zenu wawe ni watu wacha Mungu. Lakini jambo jingine ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili linawezekana likawa ni kubwa zaidi, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kwamba yani sote tunamhitajia Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa na guarantee ya kwamba labda yeye atabakia katika dini na atadumu na kwamba hatotetereka katika hii dini. Sote hatujui hatima zetu zitakuwa vipi, na sote tunamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe thabati katika dini hii na atupe hidayah. Na ndio maana kila siku katika swala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufunze kwamba sala zetu sisi rakaa 17 unatakiwa usome dua hii, ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim. Manake hapo unamuelekea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mwenye hidayah. Ewe Mwenyezi Mungu, tuongoze katika njia iliyonyoka. Maulama wanasema hapa kuongozwa inakusudiwa thabitina ala alhidayah, yani Mwenyezi Mungu tuthibitishe Tupe ukakamavu katika huu uongofu tuliokuwa nao, tusije tukatoka. Wengine wakasema maana yake zidina hidayatan baada hidayah, baada hadhihi alhidayah, utuzidishie uongofu mwingine baada ya huu uongofu tuliokuwa nao. Ndio maana ya ihdina siratal mustaqim. Kwa hiyo kumbe pale tunapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala hidayah, maana yake wewe unamuomba Mwenyezi Mungu nini? Thabat, kuthibiti. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Mola wetu usije ukazipotoa nyoyo zetu. La tuzigh qulubana, usije ukazipotoa ukatutoa katika hidayah, ukatufanya sisi yani tukaghafilika na ulimwengu tukatoka katika toa yako. Wahab lana min ladunka rahmatan, na utupe kutoka kwako rehema. Innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwenye kutoa rehema. Qala Anas radhiyallahu anhu, amesema Anas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yukthiru an yaqula, alikuwa anakithirisha sana kusema, ya muqallibal qulub, ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ya muqallibal qulub, ambaye unageuza nyoyo za watu, ewe Mwenyezi Mungu ambaye unageuza nyoyo za watu, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Haya ni mafunzo makubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Anas anasema kwamba ilikuwa dua yake kubwa sana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dua hii. Alikuwa anasema Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe Mwenyezi Mungu ambaye unageuza nyoyo. Ikawa huyu alikuwa Muislamu toka kafiri, alikuwa ni mtu mcha Mungu anakuwa fasik. Mwenyezi Mungu anageuza nyoyo, na nyoyo za watu ni asra'u taqalluban, zinageuka upesi upesi kuliko hata maji ambayo yamewekwa katika nini, chungu cha moto yanavyogeuka. Imekuja katika hadithi nyingine Mtume sallam alikuwa akisoma Allahumma inni as'aluka athabata fil amri, e Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba athabat, kuthibiti, kudumu katika hii dini, wal azimata ala rushdi, na unipe ukweli katika uongofu. Kwa hiyo ndugu zangu, bila ya kurefusha sana, maudhui yetu ni kuhusiana na thabati. Thabati maana yake ni mtu kuthibiti katika dini. Ni jambo ambalo sote tunalihitajia, kwa sababu sote tunamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja hapa moyo wake upo katika milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajui wakati gani mtu pengine anaweza akafikwa na fitna, fitna ile ikamshawishi, anaweza akatoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaacha msimamo wa dini. Anaweza mtu pengine akatoka katika dini moja kwa moja. Naudhu billahi min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Lakini kwa hakika mtu kuwa na thabati katika dini ni jambo muhimu sana, tena sana, kwa sababu wakati tunaoishi kama nilivyoeleza ni wakati ambao kathuratil fitan, fitna zimekithiri sana, fitna zimekithiri sana. Yaani hii simu tu, hii simu peke yake ni fitna tu. Wewe ukifungua tu hii simu, maana yake tayari kushaingia, kushajiwa na fitna nyingi sana. Kuziepuka ni jambo zito. Kuna wangapi katika sisi pengine tumefanya maasi kupitia simu hii? Ni fitna. Ile kuangalia tu picha ambazo hazijuzu kisheria. Nani ambaye anaweza kuepuka anapofungua hii simu yake akaepuka? Wakati mwingine zinakuja picha bila ya kutaka wewe, zinakuja picha za wanawake pengine wamekaa uchi, naudhu billah. Sasa yote haya ni fitna ambazo zinamjia mtu. Mwenyezi Mungu anatufanyia mitihani. Sasa wewe unaangaliwa ile imani yako, ile imani yako ile ndiyo ambayo itakuja kukinga wewe na kukuhami uepuke na fitna kama hizi, imani. Kwa hiyo nadhani hii maudhui ni muhimu na tujitahidi inshallah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kwamba atupe thabati, atupe sadad, atupe tawfiki, atuwezeshe katika haya ya khair na mengineyo. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, wa la tad'a fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Subhanaka Allahumma bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.